أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. والصلاة وأزكى السلام على أشرف الأنبياء وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwa ndani ya mwezi tukufu wa Rajab al-Murajjab, mwezi hunu ni mwezi wa kujiandaa, ni mwezi wa maandalizi, ni mwezi wa kozi, ni mwezi wa kozi kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi hunu ni mwezi tukufu katika miezi za Kiislamu, jinsi alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri indallahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12, fi kitabillahi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, yauma khalaqa samawati wal ardh, tangu alipoumba mbingu na ardhi, minha arbaatun hurum, katika hiyo iko minne mitukufu. Kwa hivyo mwezi wa Rajab ni katika hizo miezi minne mitukufu ambazo kwamba tumeelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika riwayati, katika hadithi za Bwana Mtume na Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam. Mwezi huu wa Rajab ni mwezi wa kozi. Mwezi wa Rajab ni kozi ya mafunzo ambayo mtu anapaswa kushiriki katika kujiandaa kupokea mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi hunu wa Rajab ndiyo mwezi wa mwisho katika miezi mitukufu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia minha arba'atun hurum. Mwezi wa Rajab ndiyo mwezi wa mwisho katika hizi miezi minne mitukufu. Tukiwa tutazingatia au tutachukua mwezi wa Ramadhani kuwa ndio mwanzo wa miezi katika mwaka wa Kiarabu. Ikiwa tutaanza kuhesabu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ndio mwezi wa kwanza katika miezi za mwaka wa Kiislamu, basi Dhulqaada itakuwa ni mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu, kisha inafuatiwa na Dhulhijja mwezi wa pili katika miezi mitukufu, kisha inafuatiwa na mwezi wa Muharram katika miezi minne mitukufu, kisha mwezi wa mwisho katika miezi hizi minne mitukufu inakuwa Ni Rajabil Murajab. Ndugu Waislamu, mwezi huu wa Rajab ni mwezi adhimu, mwezi wa baraka ambao kwamba baraka yake ni kubwa. Na mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao kwamba ulikuwa ukiadhimishwa katika zama za kijahilia, zama za kabla ya Uislamu, ambao kwamba tunasema ni zama za kiujinga. Na Uislamu ulipokuja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulizidi kutukuza mwezi wa Rajab, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Kwa kuwa miezi hizi zilikuwa zikitukuzwa katika zama za kijahilia, Uislamu pia ukaja ukatukuza miezi hizi mitukufu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema minha arba'atun hurum. Mwezi hunu wa Rajab umeitwa kwa majina mengi jinsi tutakavyokuja kuona katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, hizi miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakusudia ni miezi mitukufu ya Kiislamu, ni miezi ya mwaka wa Kiislamu na sio mwaka wa kizungu ambao kwamba tunazijua January, February, March mpaka Disemba. Sio hizo miezi zinazokusudiwa. Miezi zinazokusudiwa ni miezi za mwaka wa Kiislamu ambao kwamba unaanza na mwezi wa Muharram na inaisha na mwezi wa Dhulhijja. Ndugu Waislamu, mwezi huu wa Rajab jinsi tumesema ni mwezi tukufu na imetukuzwa sana katika riwayati zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahla Baiti alayhimus salam, zinazo riwaya ambazo kwamba zinabainisha fadhila na utukufu ya mwezi wa Rajab al-Murajab. Katika kitabu cha Mafatihul Jinan, kitabu ambacho kwamba kimekusanywa na kimeandikwa na Sheikh Abbasul Qummi, kimeeleza fadhila ya mwezi wa Rajab. Tukija kati ya kitabu hiki tukiifungua fasl ambayo kwamba inaelezea fadhl za mwezi au fadhail za mwezi mtukufu wa Rajab, ni faslul awwal katika Mafatihul Jinan. Anasema alfaslul awwal fi fadli shahri Rajab. Faslul awwal, sehemu ya kwanza au darsa ya kwanza, fi fadli shahr Rajab, katika kubainisha fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab. Anasema Sheikh al-Abbas al-Qummi, i'lam anna hadha ash-shahr, ewe mja muumini, ewe mja Muislamu, jua kuwa hunu mwezi, yani mwezi wa Rajab, wa shahru Shaaban, na mwezi wa Shaaban, wa shahru Ramadhan, na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiya ashhuri mutanahiyati sharaf, ni miezi ambayo kwamba ina utukufu zaidi, ni miezi ambayo kwamba ni tukufu zaidi na ina heshima zaidi. Wal ahadithu fi fadliha kathiratun, na hadithi zinazoelezea fadla za miezi hizi ni nyingi mno. Anasema bal ruya ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali imepokelewa kutoka kwa mtukufu Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamu alaihi annahu qal, kuwa amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Inna Rajaba shahrullah, shahrullahi alazim, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. La yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur, bali mwezi hunu wa Rajab haikaribiwi na miezi yoyote katika miezi ya Kiislamu. La yuqaribuhu shahrun min ash-shuhuri hurmatan wa fadlan, bali mwezi hunu wa Rajab haikaribiwi na miezi yoyote katika miezi ya Kiislamu kwa utukufu na fadla. Walkitalu ma'al kuffari fihi haram, na kupigana vita na makafiri katika mwezi hunu wa Rajab ni haramu. Ala inna Rajaba shahrullah, Bwana Mtume akiendelea anasema hakika mwezi wa Rajab, ala, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Wa Shaabanu shahri, na Shaaban ni mwezi wangu. Wa Ramadhanu shahri ummati, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umangu. Ala faman sama min Rajabi yawman istawjaba ridwana Allahi tabarak wa taala, hakika yule ambaye kwamba atafunga katika mwezi wa Rajab atapata radhi kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtaada anhu ghadhabullah, na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa mbali naye, atakuwa amekuwa mbali na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ughlika anhu babu min abwabi nar, na atakuwa anafungiwa mlango katika milango za moto, atakuwa amefungiwa mlango katika milango za moto. Na pia imepokelewa hadithi nyingine kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo kwamba inashabihiana na hadithi hii ya kwanza ambayo kwamba nimeitaja. Hadithi hii ya pili inapatikana katika kitabu cha Biharul Anwar juzuu ya 93, 94 ukurasa wa 27. Hadithi yenyewe inasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake na kizazi chake kitukufu, ala inna rajaba shahrullahi al-asam, hakika Rajab ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ala inna Rajab shahrullahi al-asam, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu na ni mwezi ambao kwamba ni kiziwi. Wa huwa shahrun adhim, na ni mwezi mtukufu mno. Innama summiya al-asam, hakika imeitwa kiziwi, liannahu la yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur, kwa sababu hakuna mwezi mingine inayolinganishwa nayo kwa utukufu. La yuqaribuhu shahrun min ash-shuhuri hurmatan wa fadlan, hakuna mwezi mwingine inayolinganishwa na mwezi wa Rajab kwa utukufu na sifa indallahi tabaraka wa taala, mbele ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kisha anasema Bwana Mtume, wakana ahlul jahiliya yuadhimunahu fi jahiliyatiha, na hakika watu wa kijahilia, watu walioishi zama kabla ya Uislamu, zama ambazo kwamba zilikuwa zinajulikana kama zama za kiujinga, walikuwa wakitukuza mwezi wa Rajab. Falamma jaa alislamu lam yazid illa ta'dhiman wa fadlan, na Uislamu ulipokuja basi ulizidisha heshima na utukufu wake. Ala inna Rajaba wa Shaabana shaharaya, Bwana Mtume akasema hakika Rajab na Shaaban ni miezi yangu, wa shahru Ramadhan shahru ummati, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Kisha akasema ala faman sama min rajabi yawman imanan wa ihtisaban istawjaba ridwanallahi alakbar. Bwana Mtume akatuambia atakayefunga siku moja ya mwezi mtukufu wa Rajabu kwa imani na kutaka malipo atapata radhi kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atfaa sawmuhu fi dhalika al-yawmi ghadab Allahi, na kufunga kwake siku hiyo kutazima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ughlika anhu baba wa aghlaka anhu baban min abwabi nar, na kumfungia moja ya milango ya moto. Yani kufunga kwake itakuwa inamfungia moja katika milango za moto wa Jahannam. Kwa hivyo hii ni fadhila ambayo kwamba inapatikana ndani ya hunu mwezi wa Rajabil Murajjab. Katika hadithi nyingine iliyopokelewa kutoka kwenye kitabu cha Sheikhul Kummi ambaye kwamba anajulikana kama Sheikh Saduq, Sheikh Abu Jaafar Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi al-Kummi, ambaye anajulikana kama Sheikh Saduq, kwenye kitabu chake maarufu kinachojulikana kama Man la yahdhuruhu al-Faqih, juzu ya pili ukurasa wa 92, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abul Hasan Muhammad ibn Jaafar al-Kadhim alayhi salatu wassalam, akielezea utukufu wa mwezi wa Rajab na fadhila inayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, akisema al-Imam al-Kadhim alayhi salatu wassalam, Rajabun shahrun adhim, Rajab ni mwezi mkubwa. Yudhaifu Allahu fihi alhasanat, Mwenyezi Mungu huzidisha amali njema ndani ya mwezi hunu wa Rajab. Wayamhu fihi sayiat, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufuta madhambi ambayo kwamba mja hufanya katika mwezi Hunu wa Rajab al-Murajjab. Kisha anatuambia al-Imam al-Kadhim, man sama yawman min Rajabi tabaadat anhu an-naru masirata sana. Al-Imam anasema mwenye kufunga siku moja katika mwezi hunu wa Rajab, moto utamweka mbali na safari ya mwaka mmoja au masira ya mwaka mmoja. Wa man sama thalathata ayamin wajabat lahu aljanna. Al-Imam alayhi salam anasema na atakayefunga siku tatu katika mwezi hunu wa Rajab, basi atadhaminiwa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapata fadhila ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi hunu wa Rajab. Tunaziona ni fadhila nyingi sana ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mwezi hunu wa Rajabil Murajab. Kisha kuna usiku ambao kwamba una baraka ndani ya mwezi hunu wa Rajabil Murajab. Imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutuhimiza sisi akisema, la taghfulu an lailati awwali jum'atin minhu ayi min shahri Rajabil Murajab. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuhimiza pamoja na kutunasihi akisema, msipuuze usiku wa Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, akisema fa innaha lailatun tusammiha almalaikatu lailata raghaib. Bwana Mtume akisema kwani ni usiku ambao malaika wanauita usiku wa matamanio, ni usiku wa matamanio. Hiyo usiku ya kwanza ya kuamkia siku ya Ijumaa, yani Lailatul Jumaa, Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa. Hiyo usiku huo unaitwa Lailatul Raghaib, ni usiku wa matamanio. Bwana Mtume akisema wadhalika annahu idha madha thuluthul layli la yabqa malakun fi samawati wal ardi illa wayajtami'una fil ka'bati wa hawlaiha. Bwana Mtume anasema kwa sababu unapopita theluthi ya usiku hakuna malaika anayebaki mbinguni na ardhini isipokuwa wanakusanyika katika Alkaba na kuizunguka. Wayattali'u Allah alaihim fayaqulu lahum. Bwana Mtume anasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatazama. Wayattali'u Allahu alaihim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatazama. Fayaqulu lahum, na kuwaambia, ya malaikati, enyi malaika wangu, saluni ma shi'tum, niombeni chochote mnachotaka. Fayaqulun, na malaika watasema, ya Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, ya Rabbana, ewe Mola wetu, hajatuna ilaika an taghfira lisawami Rajab, haja yetu ni kuwa wasamehe wanaofunga katika mwezi huu wa Rajab. Hii ni fadhila kubwa sana ndugu zangu Waislamu, ambao kwamba inapatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Mwenye kufunga ndani ya mwezi wa Rajab, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe madhambi yao, jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotueleza katika riwaya hii. Mwenyezi Mungu huwaambia malaika, baada ya malaika wote wa mbinguni na ardhini kukusanyika katika Kaaba, Mwenyezi Mungu huwaambia, enyi malaika wangu, saluni mashi'tum, niombeni mnachotaka. Fayakuluna, malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbana, e Mola wetu, hajatuna ilaika an taghfira lisawami Rajab, haja yetu ni kuwa uwasamehe wanaofunga katika mwezi huu wa Rajab. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, kisha Mwenyezi Mungu aliye mtukufu atawaambia, kad fa'altu dhalika, nimefanya hiyo. Hii hadithi inapatikana katika Wasailu Shia juzuu ya 8 ukurasa wa 98, kitabu kilichoandikwa na mwanachuoni mkubwa Sheikh Muhammad Al-Hasan ibn Ali ambaye anajulikana kwa jina Hurul Amili. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunapata fadhila ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Rajab ni nyingi sana. Na kuna hadithi pia iliyopokelewa kutoka tena kwa Imam Musa al-Kadhim alayhi salatu wassalam akisema, Rajabun naharun fil janna, Rajab ni mto unaopatikana peponi, ashaddu bayadan min al-laban, na weupe wake ni kali kuliko weupe wake unazidi weupe wa maziwa. Wa ahla min al-asali, na utamu wake inazidi utamu wa asali. Kisha anatuambia Imamu Kadhim, man sama yawman min Rajabin, yule atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab, saqahu Allahu azza wa jalla min dhalika nahar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywesha kutokamana na mto ule ambao kwamba unaitwa mto wa Rajab unapatikana peponi. Kwa hivyo wale watakaofunga katika mwezi huu wa Rajab watakuwa wanapata fadhila hizi ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia pamoja na maimamu watoharifu. Tukimalizia, tunamaliza na hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salatu wassalam, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rajabun shahrul istighfaru li ummati, Rajab ni mwezi wa kuomba msamaha, mwezi wa kuomba msamaha kwa umma wangu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji, ningependa kuwanasihi na kunasihi nafsi yangu tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakase mioyo yetu, tutakase mili yetu kwa kufanya istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu, tujitakase kabla hatujaingia katika mwezi wa Shaaban na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inaanza katika mwezi mtukufu wa Rajabil Murajab na mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa hivyo al-Imam As-Sadiq alayhi salam anasema, Bwana Mtume anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Amesema mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rajabun shahru istighfaru li ummati, Rajab ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa kuomba msamaha katika umma wangu. Faakthiru fihi listighfar, basi kithirisheni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kithirisheni kufanya istighfar katika mwezi hunu wa Rajab. Fa innahu ghafurur rahim, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Wayusamma Rajabul Asabbu, na inaitwa Rajabul Asab. Sab ni kumimina. Sabu, sabba, sabba alma, yani amemimina maji. Kwa hivyo hunu mwezi mtukufu wa Rajab unaitwa Rajabul Asab, Rajab al-Asab, yani Rajab ya kumimina. Kwa nini imeitwa Rajab ya kumimina? Lianna rahmata ala ummati tasubbu au tusabbu sabban fihi, kwa sababu rehma katika umma wangu inamiminika katika mwezi mtukufu wa Rajab, katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamimina rehema zake kwa waja wake, kwa waja wa Bwana Mtume, kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi hunu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humimina rehema zake kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa waumini, kwa Waislamu ambao kwamba watatambua heshima ya mwezi hunu wa Rajab na kufanyia kazi yale ambayo kwamba tumehimizwa katika kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humimina rahma zake kwa waja wake. Fastakthiru min qawli astaghfirullaha wa as'aluhu tauba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, fastakthiru, basi kitirisheni, min qawli astaghfirullaha wa as'aluhu tauba, na namuomba Mwenyezi Mungu msamaha, wa as'aluhu tauba, na namuomba tauba. Ndugu Waislamu, kwa hayo machache na mengi, ningependa kuwanasihi na kunasihi nafsi yangu tuweze kufuata yale ambayo kwamba tumehimizwa na mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufanya katika mwezi huu wa Rajab, na pia yale ambayo kwamba tumehimizwa na maimamu wetu watoharifu kuyafanya katika mwezi huu wa Rajab. Astaghfirullah li wa lakum waja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya man arjuhu likulli khair wa amanu saqatahu inda kulli shar. Ya man yu'ti al-kathira bil qalil, ya man yu'ti man sa'alahu, ya man yu'ti man lam yas'aluhu wa man lam ya'rifuhu tahannuna minhu wa rahmah. A'tina bimas'alatina iyyak jami'a khairi dunya wa jami'a khairi al-akhirah, wasrif 'anna bimas'alatina iyyak jami'a sharri dunya wa sharri al-akhirah, fa innahu ghayru manqusin ma a'tait, wa zidna min fadlika ya karim. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal na'ma'i wal jud, ya dhal manni wat tawl, harrim shaybatana 'ala an-nar bifadlika wa rahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.